Vitisho unapoamua kuomba ni vingi, vyote vinainuka kwa ajili ya kukunyamazisha, kukutisha ili usiombe. Bartimayo aliponyamazishwa aliendelea, anaanguka, anainuka, aliendelea mpaka Yesu akajiambia, nataka nimsikize Bartimayo. Hebu njoo Bartimayo, unataka nikufanyie nini? Alikuwa kitu chepesi. Sio kwamba Yesu tu alikuwa tu alifika pale akamwekea mkono Bartimayo. Bartimayo alibidi amtafute Yesu. Bartimayo ilibidi ashinde vikwazo vya yeye kupokea uponyaji wake, kupokea ushindi wake. Vitisho. Unaweza wakati ambao umeandaa kwamba ninataka nianze kuombea familia. Bwana Yesu asifiwe. Ukashangaa kuna vurugu nyingi katika familia zimeinuka. Au ukaanza kuiombea familia, ndio mambo mabaya yakatokea. Tisho. Unaweza ukasema mume wangu anachelewa kurudi nyumbani, mimi nataka niingie kwenye maombi. Kama kuna mtu amemshikilia kule, amemwachia. The same unapoanza kuomba na kudhamiria kutoka ndani, anarudi asubuhi. Sio amina? Ndio anarudi asubuhi. Sio naongea na watu, haleluya.
Amen.
Naongea na watu ambao tunaelewana vizuri.
Amen.
Ndio anaanza kurudi asubuhi. Yote ni nini? Ni vitisho, wanakunyamazisha. Kwa sababu siku zote ili pepo liweze kumtoka mtu, lazima limtie kifafa.
Oh, yes.
Tunaonaga mapepo hapa napombea. Sitoki, mimi ni fulani, siwezi kutoka. Wanatukana matusi yote, wanajitisha, wanahangaika. Baadaye akipigwa pawa, linaanguka chini, anaanza kugaragara. Kwa mtu ambaye hajazoea kuona watu kama hao, wanasema mnamuua jamani, mtu anakufa, mwoneni huruma. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu hajui nini kinaendelea. Kumbe ndio ukombozi wake pale. Ndivyo ilivyo katika eneo la maombi. Unapoendelea kusukuma maombi, ukasema ninaanza kuombea jambo fulani, linaweza likatibuka likawa baya. Hawataki. Unaombea eneo la uchumi. Uchumi unaweza ukakosa hata 100. Mimi leo sasa ndo nakupa siri, ndio siri zenyewe, ndio vitisho vyenyewe. Maana yake nini? Wanajua kabisa utakapodumu hapo kuna kitu kinaweza kutokea kikubwa cha ajabu. Kwa hiyo wanakuletea vitisho. Unasema mama nilikuwa naomba, alafu mambo yenyewe yamekuwa haya, bora niache. Nasema yes, hichi ndicho tulichokuwa tunatafuta. Maana tulijua akidumu hapo atabadilisha vitu. Lakini nataka nikwambie ni vitisho. Ni sawa uchukue mdudu umweke katika chupa ya soda, ufunike yule mdudu, alafu uchukue ile chupa uiweke katikati ya kuku wengi. Haleluya.
Amen.
Uiweke katikati ya kuku wengi. Kila kuku atakuwa anataka kudonoa kumtoa yule mdudu. Si ni kweli? Ni kweli?
Mm-hmm.
Na yule mdudu atakapokuwa anaiona ile midomo ya kuku ilivyo mingi, anaogopa. Inamtisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini nataka nikwambie, iweke ile chupa hata baada hata siku 3 hata 5, yule mdudu hawezi kumtoa. Ndivyo adui anavyotutisha. Wanatumia matatizo kukufanya usiendelee kuomba, kwa sababu wewe huhitaji kupokea kile unachokiwaza wewe. Kuna zaidi ya unachokipokea katika ulimwengu wa roho kuliko hitaji lako la ndoa. Kuna ziada kubwa unaipokea katika ulimwengu wa roho kuliko ndoa, kuliko watoto, kwa sababu hupokei.
Kwenye maisha yako. Kwa hiyo kwa sababu ya hicho ambacho anajua kabisa huyu mtu akidumu hapo atakipokea, wanakunyamazisha, wanakutisha. Siku ambayo umeombea biashara yako ndio siku ambayo hauuzi. Wanakutisha. Bwana Yesu asifiwe. Wanakuambia nyamaza, usiendelee kuomba. Mtu mmoja akaniambia, nimeiombea ndoa yangu mtumishi, lakini imefika sasa, yaani kila ninapoomba ndo tunapigana. Bwana Yesu asifiwe. Ndo mambo yamekuwa mabaya kweli kweli. Niache au nifanyeje? Hapana, hicho ni kifafa, ushindi lazima. Siku ya leo Mungu anakutaka uinue kiwango chako cha maombi ili mwaka huu uweze kuwa na mahusiano mazuri na yeye. Inua kiwango chako cha maombi. Maombi uyafanye kama sehemu ya maisha yako, ndipo tutaweza kuwajua na mitego ambayo tunategewa kila siku. Wewe unatembea barabarani, hujui nini kinafanyika. Ongea na kanisa, hujui nini vinaendelea. Kuna watu wakati wao wamerudi nyumbani usiku, kuna vitu wanavifanya barabarani. Unapokuwa mtu wa maombi, unapokuwa mtu wa kuwasiliana na Mungu mara kwa mara, Bwana hataacha kukwambia neno, hataacha kukupa siri ya mambo ambayo yako gizani. Nataka nikwambie, utazijua hata siri ambazo ziko mioyoni mwao maadui zako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atakwambia hata ndani ya mioyo yao wanachokuwazia, utajua. Unapokuwa mtu wa maombi, utaniambia inakuwaje? Nitakupeleka wakati wa nabii Eliya. Eliya, watu wapo wanapanga mipango yao, mikakati, namna ya kuiangamiza Israeli na kumwangamiza mfalme wa Israeli. Eliya, Mungu anakufunulia. Wapo wamepanga peke yao kwenye chumba chao, wanapanga peke yao na makamanda wao. Kumbe roho ya Eliya iko katikati yao, inaangalia yote yanayoendelea juu yake. Alafu Eliya anamfuata mfalme wa Israeli, anamwambia, baba yangu, kuna 1, 2, 3, hama hapa, toka hapa, nenda kule. Wale wanakuja wanajua yuko hapa, kumbe hayupo. Mpaka wakataka kuona wao kwa wao, ni nani katikati yetu anayetoaga hizi siri? Bwana Yesu asifiwe. Anayetoa siri hizi na kuwajulisha maadui zetu ni nani katikati yetu? Mmoja wao akamwambia, jamani, tusiuane bure. Katika Israeli yupo nabii. Bwana Yesu asifiwe. Yupo nabii ambaye mfalme, nataka nikwambie, hata ukiwa chumbani kwako, wazo uliwaza wewe tayari analo. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ni watu ambao wamedhamiria kumjua Mungu na kumtafuta Mungu. Anayajua hadi mawazo ya adui yake. Anajua nini kinaendelea ndani ya taifa la wale wa Shamu, nini wanachopanga, mikakati yao yote anaijua. Maombi. Ukimtaja Eliya utataja maombi. Biblia inasema alikuwa mwanadamu kama sisi, aliomba kwa bidii. Alikuwa mwenye tabia kama sisi, aliomba kwa bidii, mvua isinyeshe, haikunyesha. Tunataka kushinda, tunataka kushinda ulimwengu, tunataka tuyaishi maisha ambayo ndio yako ndani ya mapenzi ya Mungu. Lazima tuombe, lazima tuwe waombaji. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna faida ambayo mtu anaipata kama yeye anavyoomba, yeye anavyoomba, yeye mwenyewe anavyoomba, yaani yeye anavyomwendea Mungu ni faida kubwa sana kuliko yeye anayekuombea. Haleluya, haleluya. Anayeomba anapata faida nyingi sana kuliko anayeombewa. Hataki kujua kwa sababu anataka aombewe.
Lazima na uwe kama moto. Haleluya. Mtoto wa simba naye ni nini? Ni simba. Huwezi ukabaki vile vile. Lazima vitu vizaliwe ndani yako. Lazima vitu vibadilike tu. Leo naongea na mtu ambaye ulikuwa unahisi maombi ni kwa ajili ya watu fulani, ni kwa ajili ya mama fulani, ni kwa ajili ya watu fulani ndio wanaweza kuomba, ni wachungaji tu. Hapana. Yesu mwenyewe anamaliza, anawaambia wanafunzi wake, yeye ameomba na anawaambia wanafunzi wake, imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Katika Luka 18 anawaasa wanafunzi wake, mimi nimeona nimeshinda ulimwengu, nimeshinda kwa sababu nilikuwa mwombaji. Nilitaka kufanya kazi pamoja na mimi, sikutaka kufanya peke yangu. Ndio maana nimeweza kushinda ulimwengu. Na ninyi ili mshinde, imewapasa kumwomba Mungu siku zote. Siku zote. Mwambie jirani yako, siku zote. Mwambie tena, siku zote. Haleluya. Katika maombi ndiyo sehemu tunayoweza kung'oa, kuondoa, kupanda vitu hivyo vya Mungu. Katika maombi ndiyo sehemu ambayo tunaweza kuumba vitu ambavyo havipo katika maisha yetu au kwenye familia zetu na vikawepo. Katika maombi ndiyo sehemu tunaweza kurejesha vilivyopotea na vikaonekana. Muulize jirani yako, vimepotea vingapi? Vimeondoka vingapi? Nimependa umama, nasema vingi. Haleluya. Vingi vimeondoka. Hatuwezi kuvirudisha kwa namna ya kawaida, ni katika maombi. Yeremia amefika mahali Mungu anamwambia Yeremia, nimekuweka hapo ili kung'oa, nimekuweka hapo ili kubomoa. Maanake yupo aliyepanda, na amepanda nini? Amepanda mabaya. Yupo aliyejenga, amejenga nini? Amejenga ufalme wake, amejenga madhabahu zake, ameweka mambo mabaya. Mungu anamwambia Yeremia, wewe hapo nimekuweka uving'oe, kwa sababu havitakiwi kuwako kama wewe upo. Naongea na kanisa. Haleluya. Naongea na watu wanaopenda maombi. Maana wengine wamenuna kweli kweli. Wanaopenda maombi naongea nao leo. Bwana Yesu asifiwe. Ng'oa, nimekuweka hapo ung'oe. Hakung'oa kwamba ilikuwa ni miti imesimama tu, Yeremia akaanza kuchukua panga na kuanza. Ni katika maombi aliweza kuving'oa, kuondoa yote mapando ambayo shetani alikuwa amepanda mahali pale. Aliweza kuziangusha falme ambazo zilikuwa zimeweka makao mahali pale. Alizing'oa kwa njia ya maombi. Vivyo hivyo kwenye maisha yetu, vipo vitu vimepandwa. Haleluya. Vipo vitu tangu umeingia kwenye hiyo familia hujawahi, unasimuliwaga tu, unaonaga tu kwa majirani na kwa watu wengine. Ukisema ni mapenzi ya Mungu unakosea, kwa sababu Mungu amekupa hiyo neema kwa kusudi. Haleluya. Ametupa hii neema kwa kusudi, kwamba hivi vitu haviwezi kuendelea kukaa tena, kwa sababu wote wameisha kamatwa. Kama mimi Mungu amenipa neema ya kumjua Yesu, ya kwenda kwa Yesu, ya kulisikiliza neno la Yesu, basi ninaweza nikaviondoa ambavyo havitokani na Mungu. Haleluya. Wangapi wanabarikiwa? Wangapi tunaelewana? Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali Roho Mungu anataka kupeleke kupitia somo hili. Kuna mambo Mungu anataka yafanye, ayabadilishe katika huu mwaka kwenye maisha yetu. Lakini Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nawaambia mambo ambayo kwamba yanawezekana, kwa sababu mwenyewe nimeshuhudia mwenyewe Mungu akitenda. Nina uhakika ninayemtangaza asubuhi ya leo na mchana huu. Mungu akamwambia Ezekiel, itabirie hiyo mifupa. Maana Ezekiel alimwambia Mungu, wajua wewe mimi si Mungu. Kwa sababu nikiangalia hii mifupa ni mikavu sana. Yaani hapa hakuna tumaini la huyu mwanamke kuzaa. Naongea na watu.
Amen.
Hakuna hapa tumaini la huyu mtu kuweza kuolewa. Hakuna tumaini la hii ndoa kuja kuwa na amani. Hakuna. Imesuluhishwa, imepelekwa mpaka bungeni. Haleluya.
Amen.
Hakuna tumaini la huyu mtu kuja kupona huu ugonjwa. Hakuna tumaini. Ni mifupa mikavu sana. Yaani ukiangalia katika namna ya kawaida haiwezekani. Hakuna tumaini kwamba huyu mwanaume anaweza akabadilika. Hakuna tumaini ya kwamba huyu mtu anaweza akaacha pombe, akatoka katika ukahaba, ameshakatiwa tamaa. Haleluya.
Amen.
Dunia imeshamkatia tamaa. Ni mwizi kupindukia. Ni mifupa mikavu sana. Lakini Mungu anamwambia Ezekiel, itabirie hiyo mifupa. Mungu akaliachilia neno katika kinywa cha nabii, akamwambia itabirie. Na pia yale maneno ambayo Mungu aliweka ndani yake alikuwa akiyazungumza, anashangaa nyama zinaanza kuota, anashangaa ngozi zinatokea, anashangaa vitu vinaanza kutokea. Baadaye Biblia inasema ikatokea jeshi kubwa la watu. Ndipo anasema wao husema kwamba hakuna matumaini tena, wako katika mashimo, wako katika makaburi, hakuna kuweza kuwatoa tena, tumaini limeondoka. Lakini leo nataka niwaambie kwamba mimi ndiye Bwana Mungu wenu ambaye siwezi kuzuiwa na chochote. Nimelisababisha hili jeshi kubwa namna hii liweze kutokea. Huyo ndo Mungu. Kwa hiyo usijikatie tamaa, usione kwamba hakiwezi kutokea. Ingia katika ulimwengu wa uumbaji, ulimwengu wa maombi, vitengeneze katika maombi, kwa maana hakuna maana kwamba Ezekiel alikuwa tu yupo amekaa tu anaendelea na shughuli zake kwamba Mungu akafanya. Alikuwa katika ulimwengu wa roho, na Biblia inasema Mungu akampeleka katika ulimwengu wa roho,